Wanampiga vita mtoto, ila hawajui mimi ninachokifanya. Wanajua ati mimi nasema msikitini naomba omba omba, mimi naomba omba msikitini, ila kama wangejua
Baada ya kumwendeleza kile kipaji tumsomeshe, si tunamfanyia sharifu kule, shehe alisema kule, na tunamtumia kuombaomba kila msikiti. Yale ni matumizi mabaya ya vipaji vya watoto. Ukiwa na mtoto anatoa mawaidha, mlete kwetu, tumtie moyo, sawa, lakini pia umsomeshe, isiwe ndo mtaji wa kupata tonge basi kila msikiti, kila media, kila studio. Hii habari ishe.
wasingeniradi mimi hata mara moja. Mimi nasimama kwa lillahi wallahi thumma wallahi, mimi ninaamini ninachokifanya na siwezi kuacha kufanya kazi ya da'wa kwa sababu ya watu, na siwezi kumkatalia mwanangu asimtangaze Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya watu. Hicho kitu hakipo duniani, ndio maisha yangu mimi. Maisha yangu ni Qur'ani, na naifuata Qur'ani na naipenda Qur'ani, na ninaomba Allah tabaraka wa taala alijalie nife katika Qur'ani. Ndio katika maisha yangu hiyo. Yaani uniambie chochote kwa sababu ninajua, ninafahamu Qur'ani ni nini na ninajitambua mimi. Kwa hiyo hii neema aliyonipa Allah tabaraka wa taala, hii ni bonge la fursa, siwezi kuiacha. Nitapambana na mwanangu, atapambana, atasoma dini na watu watashangaa anasoma vipi? Huyu anasoma na walimu wa madrasa kama kawaida, ila huyu Allah amempa. Lakini sisi tujitolee kwa ajili ya Allah, tuimarishe nyumba za Allah. Sisi tunataka utajiri, afu hatujui utajiri tutapata wapi. Utajiri mzuri ni kuomba watoto wema. Watoto wema hawapatikani kwa maneno tu, kwa kumsomesha mtoto na kutoa, kuimarisha nyumba za Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kajenga msikiti Masjidi Nabawi ndani ya mji wa Madina. Mtume anafanya hijra ndani ya mwaka 13. Tena mtume alikimbizwa, unajua walitaka kumuua mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mji wa Maka. Ndani ya mwaka wa 13 mtume alitembelewa na Waarabu wa Madina 73 na wanawake wawili. Wakamfuata mtume Maka, wakamwambia baitu ya Rasulullah, akampa bai ya mtume. Wakamwambia ya Rasulullah, hao watu wa Maka wakutaki, njoo kwetu sisi tutakupokea. Mtume anatoka Maka anaenda Madina, anakutana kuna ugomvi wa hatari Madina pale, Hausi na Azraj. Hao ni Waarabu wa Madina. Pale Madina kulikuwa na makabila matatu, Bani Quraidha, Bani Qainuqa, Bani Nazir. Bani Nadhir. Wale Bani Nadhiru wale walikuwa ni Mayahudi, ni watu wa Yesu wa Nabii Isa, ambao walihamia kule muda mrefu sana, wakawa wanang'ang'ania ule mji, wakawa wanapigana vita saifia ya kuuana. Wale wa Mayahudi walikuwa wakiwapiga wale Waarabu Hausi na Azraji, wanawatishia. Hao walikuwa wakipigwa siku nyingine, wanaambia sikiliza nyie, kuna mtume atakuja, ule mtume tutakuwa pamoja naye, tutakupigeni nyie. Ndio maana Waarabu walipopata habari kuwa kuna mtume yupo Maka, wakakimbia mbio. Eh bana, sikiliza, kuna Mwarabu mwenzetu yupo, Mkuraishi yupo Maka, yupo kule, tumfuate fasa, hao Mayahudi hao sikutuwai. Ndio wakaja pale Maka kumpa baya, kumkaribisha mtume atoke Maka aende Madina. Wale Makuraishi walipopata habari kwa mtume kajiwa na Waarabu kutoka Madina, ndio wakapanga njama ya kutaka kumuua nani? Mtume Muhammad. Na ile njama walipanga ndani ya msikiti wa Maka, wamfanyie mambo matatu. Jambo la kwanza wafanyeje? Wamfunge na Alkaaba afu muadhibu. Jambo la pili wamuue kabisa. Jambo la tatu wamfunge katika farasi, wamzungushe Maka nzima, alafu waende kamtupe porini kule kama ataliwa na wanyama pote na pote. Allah tabaraka wa taala akampa habari mtume, ama nenda Madina. Kipindi hicho Madina palikuwa hakuna msikiti. Ndio ile aya Allah anasema wa idh yankuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yakhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Inshallah. Hiyo aya hiyo Allah athibitisha kuwa yeye ndio alimuokoa mtume. Walitaka kumfunga au wamuue au wamtoe akiwa ni dhalili, Wakapanga yao na yeye Allah akafanyaje? Akapanga yake. Allah ni mbora kupanga mipango. Mtume akaondoka Maka akaenda Madina. Pale Madina akaunganisha Hausi na Khazraji, wakaitwa Answari. Asili ya Answari ni watu wa Madina, sio hawa. Hawa wanafata tu mwenendo, ila wenyewe kabisa ni watu wa Madina. Watu wa Maka waliitwa Almuhajirina, walifanya hija, ni wahamiaji, walitoka Maka kwa madhila ya Makuraishi wakaenda wapi? Madina. Allah, mtume alichokifanya yeye akaunganisha yale makundi, Answari wal Muhajiri, kwa kitu hichi akawaamuru wajenge msikiti wa Maka, Masjidi Nabawi, mpaka mtume kaishi kafia Madina na kaziko pale pale msikitini. Lakini sisi juhudi hatujui, tunadharau nyumba ya Allah hii hapa, tunachangia shilingi 20,000. Wewe upo tayari ujenge nyumba kubwa kifahari, nyumba ya Allah. Mimi sio nimefika kashangaa, huu ndio hii nyumba Kabuguru. Nimefika ujuzi kati usiku hapa nikashangaa. Nikamuuliza shehe wangu, basi sielewi. Da, huu ndio mji nikashangaa kweli kweli. Baadaye nikaona msikiti kwa nyumba, sema mashaallah, kumbe ndio hivyo. Lakini hivyo bado huo sio mchango. Tujitahidi sana kutoa kwa ajili ya Allah tabaraka. Mimi naamini japokuwa watu wengi wananipiga vita. Huyo mtoto anatembea anaombaomba msikitini. Nikasema kama ungejua kama mimi sipo hivyo. Unajua kumdhania mtu ni hatari sana. Yaani kumdhania mtu ni hatari sana. Mimi naogopa sana kumdhania mtu. Hapo tena ni shehe nilikuwa namuheshimu sana. Ananipiga mimi mafumbo yani. Yaani sasa hivi mashehe baadhi yao kama wanawake kama mademu vile. Yaani shehe kaa anapaka poda sasa hivi kwenye membari anawakawaka. Akiwakawaka tu basi watu wanamsikiliza, mademu wakali wanamsikiliza, wanampenda sana, anamradi mtu. Ni upumbavu sana wallahi. Mimi nachukiaga sana. Na mimi simuogopi yoyote katika kuongea katika dunia. Ndugu zangu, tutoeni kwa ajili ya Allah. Kwa machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.